Naam, karibu tena mtazamaji. Tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki amewahimiza viongozi kuweka kando siasa za urithi wa mwaka 2032 na badala yake kuangazia ajenda ya serikali kuhusu maendeleo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Alisema juhudi zote kwa sasa zinapaswa kuangazia kutekeleza miradi ya serikali na kuboresha maisha. Alikuwa akizungumza huko Kaptagat ambako aliwahimiza viongozi kuunga mkono azma ya Rais William Ruto ya kuwania hatamu ya pili ya uongozi.
Mimi nawasihi ndugu zangu kutoka Pwani mpaka Nyanza mpaka Magharibi mpaka Bonde la Ufa mpaka mkoa wa Kati, mtulize boli kwanza. Tukiendelea na hii maneno ya 2032 tutakuwa na hasara next year, na mimi sitaki tuingie hasara nikiwa naibu wa rais wa Kenya. First, we must consolidate the transformation agenda for our country and have President Ruto steer the leadership of this country for another 5 years. After we vote next year, you can begin your games and start strategizing for whatever you want to be in the year 2032.